Skudu Mahlezi Makudubela, the football talent, pure talent ya mchezo wa mpira wa miguu, tayari amefikia tamati ya kukubaliana na klabu ya Yanga ya kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao, na hii ni mara baada ya kuonyesha kiwango kibovu na kiwango cha chini sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano mingine ya kimataifa. Skudu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisainiwa na Yanga wakitokea pale Marumo Gallants ya nchini Afrika Kusini kwa mbwembwe, vifijo na vigelegele, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao alitambulishwa saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki usiku wa moja kati ya siku ambayo watu wengi hawakulala kwelikweli, na kila mmoja akisubiria usajili huo bora pengine kwa kutokea Afrika. Leo Skudu Mahlezi Makudubela anaachana rasmi na klabu ya Yanga, na hivyo basi vilabu kadhaa nchini vimebisha hodi mlangoni kwa Young Africans na pengine kuhitaji uwezekano wa kuinasa saini ya mchezaji huyo. Vilabu kadhaa ikiwemo Singida Big Stars na pasi na shaka ipo pia Azam Football Club na Tabora United ni baadhi ya vilabu vitatu ambavyo vimeonyesha nia ya kuinasa saini ya Skudu Mahlezi Makudubela. Huyu ni the ball talent, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini bahati na hali isivyo nzuri kwa upande wake ndani ya klabu ya Yanga imeonekana kuwa viatu ni vizito na ni vikubwa kwelikweli, na kimsingi hawezi kuonyesha kile ambacho pengine watu wengi wamekuwa wakionyesha. Moja kati ya silaha kubwa ya Skudu Makudubela ni kuchezea mpira, kitu ambacho mfumo wa Yanga haukuruhusu na kupe nafasi ya kuonyesha kile ambacho uko nacho, na hapana shaka ni pengine ilitakiwa iwe ni swala la muda, ni tangia amesajiliwa na sasa hivi hata msimu bado hajamaliza. Ni nini hasa ambacho pengine mashabiki ama viongozi wa Yanga wana haraka kutoka kwake kukiona? Hapana, ni mchezaji mzuri na of course amekuwa akionyesha kiwango kizuri akiwa Kaizer Chiefs, akiwa Mamelodi Sundowns, akiwa pia Chippa United na amechezea Marumo Gallants katika kiwango bora sana, lakini hivi sasa tunavyozungumza ni mchezaji ambaye pia umri umeenda, kimsingi anahitaji pia kuonyesha kiwango chake bora bila hata kusubiri muda kwa namna moja ama nyingine. Of course hicho ni kitu ambacho pengine Young Africans kimekuwa kikiwasumbua kwa wachezaji wengi ambao wamekuwa wakiwasajili kwa mbwembwe na of course aina ya kipekee ya utambulisho. Ikumbukwe Stephane Aziz Ki katika msimu wake wa kwanza kucheza naye pia alionyesha kiwango cha kawaida sana pale maeneo ya Jangwani akiwa anapoteza mipira mingi, akiwa anakosa magoli mengi, lakini hadi hivi sasa mara baada ya kuaminika na kuzoea ligi tunaona jinsi ambavyo anaperform vizuri, performance yake ni nzuri kweli kweli, na ni kitu ambacho ni moja kati ya silaha kubwa ya Young Africans ni uwepo wa Stephane Aziz Ki ambaye pia alisajiliwa katika mfumo huo wa maneno mengi, lakini pia katika tambo zilikuwa nyingi sana, na kimsingi yamemkuta pia Skudu Mahlezi Makudubela. Mchezaji huyu kwa mara nyingine tena narudia kwamba hatakuwa sehemu ya mipango ya Yanga kwa msimu ujao wa 2020.